Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Leo naomba bunge hili mnisikilize vizuri. Nimekuwa nikieleza hapa nyakati mbalimbali kwamba taarifa zote za watu kupotea, watu kutekwa, watu kuuawa, taarifa ambazo zimeripotiwa kwenye vituo vya polisi, taarifa zote hizi zina mafaili na upelelezi unaendelea. Katika mazingira ambayo upelelezi unaendelea, sisi tuna jeshi la polisi lenye weledi, tuna jeshi la polisi ambalo lina teknolojia katika kufuatilia uhalifu ambao umetokea wa watu niliowataja. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kulaumu jeshi la polisi na kutaka kuonyesha kidole kwamba matukio hayo yanafanywa na serikali, sisi kama serikali hatutakubali. Ziko nchi nyingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambazo wananchi wake tena wengine maarufu wamepotea, wengine wameuawa, lakini mpaka leo waliofanya matukio hayo hawajapatikana. Nitoe mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi ya Marekani ambayo ina FBI, ambayo ina Central Intelligence Agency pamoja na taasisi zingine 24 za serikali kwa ajili ya usalama. Kuanzia mwaka 1947, miaka zaidi ya 72, alikufa pale Elizabeth Short aliyekuwa anataka kujiunga na Hollywood kwa ajili ya movie. Mpaka leo Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka leo pamoja na vyombo vyote hivyo wanaendelea kuchunguza, hawajampata aliyehusika na tukio hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Marekani hapo hapo kuna mwanamuziki Tupac Shakur, leo ni miaka 23 wanaendelea kuchunguza, lakini hawajapata nani amefanya tukio hilo. Leo sisi Tanzania ambao tunaendelea na uchunguzi, pale ambapo hatujapata mtuhumiwa aliyefanya tukio, kwa nini baadhi ya waheshimiwa wabunge wanaonyesha kidole kwa serikali? Mheshimiwa Mwenyekiti, hii yote hii wanafanya kwa sababu ya kuchonganisha serikali na wananchi wake. Na mimi niseme bayana, Mheshimiwa Mwenyekiti, matukio mengine kama nilivyowahi kusema, upelelezi unachukua siku nyingi, na sisi jeshi la polisi tunashindwa kuunganisha doti za upelelezi kwa sababu baadhi ya wahusika hawataki kutoa ushirikiano. Umezungumzia kesi ya Tundu Lissu, Mheshimiwa Msigwa, nisikilize vizuri kwamba unataka kusikia serikali inasema nini kuhusu nani aliyompiga risasi Tundu Lissu. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti na bunge lako tukufu, baada ya tukio hili kutokea, polisi tulianza uchunguzi, na hata kabla hatujaanza uchunguzi, madaktari wa serikali kwa nia njema ya kunusuru uhai wa Mheshimiwa Tundu Lissu walikuwa mstari wa mbele kabisa. Na baada ya hapo, kupitia kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, alimtaka dereva aliyekuwa na Tundu Lissu aje kwenye kituo cha polisi atoe maelezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, polisi hawa sio Mungu. Polisi hawa wanahitaji binadamu ambaye alikuwa kwenye tukio aje atoe maelezo. Tangu wakati huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, dereva wa Tundu Lissu kwa jina la Adam amekimbia na hataki kuonekana kuja kutoa maelezo kwenye kituo cha polisi. Sasa sisi jeshi la polisi huwa tunaangalia na mazingira yanayozunguka tukio lililotokea. Kwa kuwa risasi zilizopigwa ni nyingi zaidi ya 38, na kwa kuwa risasi hizo zilimpiga Tundu Lissu kutokea alikokuwa amekaa kuelekea upande alikokuwa dereva, lakini dereva alitoka akiwa hana kovu hata ukucha wake bila kupigwa risasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali hii inatia mashaka, na ndiyo maana jeshi la polisi wanamtaka Adam aje atoe maelezo nini kilitokea. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye gari mle walikuwa wawili tu, dereva Adam na Mheshimiwa Tundu Lissu. Yeye ni mtu muhimu sana wa kusaidia jeshi la polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi jeshi la polisi tunapokosa usaidizi.
Waheshimiwa Waheshimiwa wote mnayefanya fujo nawaona, ninaona na nawanoti. Hapana mheshimiwa, ni serikali inajibu, na kama mtu anahoja baadaye atatoa atapewa nini? Sio sababu ya kufanya fujo ndani ya bunge. Unapomkatisha waziri unakifanya kiti kichukue hatua za kikanuni.
Wewe Mheshimiwa Heche, tulia. Hizi ajali gani kuanzia Chacha wangu dereva anatoka mzima, anakuja Tundu Lissu anatoka mzima, halafu tuseme.
Mheshimiwa Waziri, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Toa dozi, toa dozi Kangi.
wapo baadhi ya watu wamekuwa wakitaka jeshi la polisi litumie sheria inayoitwa Mutual Assistance on Criminal Matters, kwamba tunaweza tukamsamoni mtu yeyote ambaye yuko nje ya nchi akaja akatoa ushahidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kesi hii matumizi ya sheria hii yangelenga kwa mtu ambaye anajificha asiweze kuja kwa hiari yake. Kwa hiyo tunatumia vyombo na nchi nyingine kumlazimisha huyo mtu aje nje ya nchi. Lakini kwa dereva wa Tundu Lissu na Tundu Lissu wenyewe wanatakiwa waje kwa hiari yao, na hivyo hatulazimiki kutumia sheria ya namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mazingira ambayo Tundu Lissu ameterekeza kesi yake, katika mazingira ambayo Adamu hataki kuja kutoa ushahidi, isitokee tena jeshi la polisi kulaumiwa katika mazingira ya namna hii.
Subscribe MCL Digital.